Mimi sijawahi kabisa kufanya ngono, lakini nimeenda kupima nimekutwa na virusi vya UKIMWI. Inawezekana ni kweli?
Naitwa Lilian Benjamin, natokea Chuo Kikuu cha Hubert Kairuki. Ni kweli kwamba mtu anaweza kuwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI hata kama hajawahi kufanya ngono. Watu wengi bado wanaamini kwamba mtu mwenye virusi vya UKIMWI alipata kwa kujihusisha kwenye ngono, jambo ambalo si kweli. Hata hivyo, tafiti zimethibitisha kwamba ngono isiyo salama inachangia kwa kiasi kikubwa cha maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Ingawa ni muhimu kukumbuka kwamba kuna njia nyingine nyingi ambazo zinaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya UKIMWI ambazo ni pamoja na kuchangia vifaa vyenye ncha kali na watu wengine. Endapo kutakuwa na mmoja mwenye maambukizi ya virusi vya UKIMWI, atasababisha kuenea kwa virusi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Mfano wa vifaa ni kama vile kuchangia sindano wakati wa kutoga masikio, kumchoma mgonjwa wakati wa matibabu na pia kujidunga madawa ya kulevya. Namna nyingine ya maambukizi ni kutoka kwa mama mjamzito kwenda kwa mtoto. Endapo mama mwenye maambukizi ya virusi vya UKIMWI hatapatiwa dawa ya kupunguza makali ya virusi vya UKIMWI, hivyo kuongeza hatari ya maambukizi kwa mtoto anapokuwa tumboni, wakati wa kujifungua au wakati wa kunyonyesha. Endapo mtu ataongezewa damu ambayo haijapimwa kama ina maambukizi ya virusi vya UKIMWI au la, atakuwa katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini pia magonjwa mengine kama vile homa ya ini, yani hepatitis, pamoja na magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya kujamiiana kama vile kaswende. Hata hivyo, si rahisi kumthibitishia mtu ni kwa njia gani alipata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Hivyo basi, kujua zaidi kuhusu maambukizi ya virusi vya UKIMWI na jinsi ya kujikinga, unaweza ukapiga simu kwenda namba 117 kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 6 usiku kila siku bure.